Utakuelewa wewe ni mchanga wa kiroho sana, mchanga wa kiroho. So ukija kanisani tuambie wewe bwana, wewe ni kila siku naota ndoto, mimi sina shida, najua tu hatimaye utaendelea kujifunza, zitaanza kupunguka kidogo kidogo. Tuko pamoja? Ona aina ya maono ya tatu ambayo ni maono ya ndani. Sihitaji kulala, sihitaji kukaa nisinzie, nahitaji tu msima msima vile niko hivi, naanza kuona everything. Naweza nikakutana na wewe Sister Caro, naweza nikakutana na wewe tu hivi nikakuscan na tunaongea. Nikianza kukuscan naanza kukukulu vile tunaendanga kukulu, naanza kusoma maisha yako kila kitu. Tuko pamoja? Haleluya. Sasa sihitaji kulala. Watu wengi wakitaka Mungu awaongoze lazima afanye nini? Alale. Shida inakuanga hii. Ukiomba vizuri ukianza kulala utaona mambo mazuri. Usipoomba mambo yenye unaona, alafu unaambiwaje? Ulipo sasa umeenda utafsiriwe. Wanakuuliza ulipolala uliomba? Ah, kwani kwa nimechoka nikajitumbukiza tu kwa malasi. Ndio sababu. Tunaona penye shida inatokea. So, maono ya ndani sihitaji kulala, nahitaji tu kukula elimu ya kutosha ya maarifa ya Mungu. Haleluya. Haleluya. So mtu ambaye anaonaona aina yale ya maono tunasema ni mtoto mchanga bado. Hana maarifa mengi sana ndio anaona. So hauhitaji kuqualify chochote ndio uone aina hiyo ya maono. Huhitaji kuqualify kwa chochote. Hakuna kitu unahitaji uwe qualified ndio uanze kuona maono ya wasiwasi au maono yaliyofungwa. Huhitaji. Aina ya tatu ambayo tunasema ni maono ya ndani, na ndiyo tunashughulikia leo. Sasa turudi pale tukielekea kumaliza, turudi pale John chapter 14 verse 26. Kwa haraka kidogo.
Nasema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Nina swali, Roho ameshatolewa? Leo. Roho ameshatolewa na ametolewa kwa jina la nani? La Yesu Kristo. Matthew 28:18 to 20. Matthew chapter 28:18 to 20.
Nasema Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi niko pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
So kitu cha msingi ambacho anasema, mnaenda kuwafanya watu wengine kuwa wanafunzi, mnawafundisha kila ambacho Kristo amefanya katika mauti yake na ufufuo wake pamoja na kutukuzwa kwake. So mnawafundisha ukamilifu wote wa Kristo. Haleluya.
Haleluya.
Yeah. Mwafundishe, si kwenda kuambia mambo ya mioto ya jehanamu, mwafundishe kushika yote. Sasa John chapter 14:26 anasema ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, yani Roho alitolewa katika ufufuo wa Kristo. Ni siku gani Roho Mtakatifu alitolewa? Katika ufufuo wa Kristo. So anasemaje? Atawafundisha yote. Swali, yote ni yapi? Sasa hapo ndio tutakuwa tukiendelea tukijifunza sasa. Tutakuwa tukijifunza. Anasema atawafundisha yote. Haya yote ni yapi? Maana yote si yote kwa jumla duniani. Lakini haya yote kulingana na Biblia, haya yote ndio yapi? Ndio swali. Haleluya. Yote ni yote. Anasema so atawafundisha yote. Yapi? Swali. Haya nini? So ni nini maana ya kuwafundisha yote? Nini maana ya kuwafundisha yote? Aya, atawakumbusha yote niliyowaambia. Yapi? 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 So namna gani? Aha. Au namna ni namna gani Roho Mtakatifu Anatufundisha? Ni swali. Haya maswali tutajibu kipindi kijacho, Sunday inayokuja. Roho Mtakatifu anatufundishaje? Namna gani anatufundisha? Ni swali itakuwa hatujifunzi hiyo leo, lakini tutafuatilia next. Roho Mtakatifu anatufundishaje? Na anatufundisha yote ambayo ni yapi? Sasa anasema hivi, atawakumbusha yote. Si amesema hivyo msomaji wetu? Amesema atawakumbusha yote niliyowaambia. Nitawakumbusha yote na atawakumbusha yote niliyowaambia. So sasa ona, atawakumbusha yote niliyowaambia. Hizo kumbukumbu zinatolewa wapi? Mtu akisema nitawakumbusha, mtu anayekukumbusha inamaanisha kuna kitu tayari, si ndio? So hizo kumbukumbu zenyewe ziko wapi? Ndio atakuwa akiwakumbusha, ziko wapi? Tutakuwa tukiangalia mambo kama yale. Maana tutazitoa wapi hizo kumbukumbu? Tunazipata wapi? So kama Roho Mtakatifu anatukumbusha yote ambayo Yesu aliwafundisha, swali, hizo kumbukumbu tunazitoa wapi? Hizo kumbukumbu tutazitoa wapi? Nataka tufike pale. Ndio tutakuja next tukijibu haya maswali. Tunataka tuchambue sana mstari wa John chapter 14:26 ili tuweze kujua anaposema atawafundisha yote, atawakumbusha yote, hata yatatoka wapi? Ni mambo yanayotolewa wapi? So nafikiri tutajifunza tukija next. Hallelujah.
Amen.
Tutajifunza tukija next. Ndio tujue huyo msaidizi atatufundisha yote yametoka wapi, atatukumbusha yote yametoka wapi, anayatoa wapi ndio atufundishe. So nafikiri tufikie tu pale kwa sasa.